Chomoza, a hub of hope.
Nimeona umetangaza chama chako cha Eagles kama sijakosea.
Actually ilikuwa ni simame na Eagles Alliance, ila kwa sababu ya kisheria na wao kutoweza kutimiza masharti fulani ya uchaguzi, sasa sikuweza kusimama nao.
Alliance.
Imebidi nimesimama kama independent candidate, mgombezi huru asiye na chama.
Okay. Asiye na chama.
Ehe.
Unadhani hiyo itakusaidia kupenya kwenye kinyang'anyiro cha hapa nchini Kenya?
Sana, kwa sababu watu wamechoka na siasa za vyama nchini Kenya, kwa sababu vyama vimegeuka kuwa ni kama nguo za kubadilisha tu za convenience ya kupata mamlaka. Vyama havina uzito wa kuzingatia sera tena. Yani utapata kwamba hata mwanasiasa yuko kwenye chama fulani, yapata miezi 6 atakuwa ameondoka ameingia chama kingine. Sasa siasa za vyama Kenya yani haina uzito, hakuna uzito hata kidogo.
Haina uzito. Okay.
Naam.
Ukiwa katika kampeni siku ile ya Vihiga, ulisikika ukisema katika moja ya matamshi yako nikinukuu, ulikuwa unasema sijaiba shamba nimeiba shamba la nani, nimechukua nguo ya nani, nimechukua mbuzi wa nani.
Naam. Naam. Aha.
Ulikuwa unamlenga mtu ama ulikuwa unamaanisha nini?
La hasha, nilikuwa na mlenga, kama nikulenga mtu nilikuwa na lenga Nabii Samueli katika ile speech aliyotoa wakati alikuwa ni mzee. Alikuwa anauliza Israeli, nimesimama mbele yenu hapa, kama kuna kitu cha mtu ambacho nimechukua mniambie, kwa sababu nitakiregesha. Yaani ni msemo wa kimaadili, ni usemi wa kutaka kusimama na uongozi wa kimaadili. Na mimi mwenyewe binafsi kupitia kwa imani yangu na jinsi nilivyoishi kwenye jamii, naamini kwamba wizi ni mbaya, uporaji ni mbaya, uongo ni mbaya. Kwa hivyo natafuta uongozi wa kimaadili, na ni hilo ndilo jambo ambalo Afrika tumepoteza, Kenya tumepoteza, kwamba siasa na uongo vimekuwa vitu vya kuambatanishwa.
Okay.
Haifai kabisa, haifai hata kidogo. Kwa hivyo tofauti yangu na wale wagombezi wenza ni kwamba mimi nataka mwanzo mpya. Wao wanataka kuendeleza siasa za zamani, jinsi ambavyo watu wametumia uongo, watu wametumia hela nyingi, watu wametumia tuseme kuwapumbaza wananchi ndiposa waingie kwenye afisi.
Mpya.
Mimi nasema wakati umefika Afrika kwa sisi kushika uongozi wa maadili na uongozi wa utu, uongozi wa maendeleo ambayo yanamlenga mwananchi na sio mtu binafsi.
Okay. Okay.
Ona. So ndio tofauti yangu, na in fact revolution ambayo ninaleta ni kwamba tunataka siasa za ukweli, siasa ama uongozi wa kuaminika, tunaita authentic leadership, sio vitu vya kupumbaza wananchi, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na hamna haja hata kidogo kuwahadaa watu kwa kutumia siasa.
Okay.
Naam.
Haya, umekuwa ukisikika sana ukisema macho yanatusumbua. Haya macho yamekuwa yakitusumbua.
Ehe.
Unamaanisha nini? Unasema haya macho yanasumbua sana wanasiasa.
Anamaanisha mambo mengi sana. Okay, so ukiona kwa mfano niseme Kenya imekuwa nchi huru tangu mwaka wa 63, 1963 tulipata uhuru baada ya nyie Tanzania.
Ndio. Ndio.
Tangu 1963 tumekuwa na marais wanne na bado tuko na zile shida za umaskini, shida za kukosa elimu, shida ya kukosa afya. Yaani zile shida tulikuwa nazo 1963 ndizo zile zile zipo, ila tumeongeza nyingine ya nne ya corruption, rushwa na impunity, kwamba nitafanya jambo na sitaki kuwajibika na nitatumia mamlaka yangu kwa sababu mie ndiye nilio kwenye mamlaka.
Rushwa.
Ona? Sasa nikauliza, kama macho haya yangekuwa na uwezo wa kumsaidia mtu Kuongoza vizuri mpaka zile shida zikaisha, basi hayajatusaidia kwa vyovyote vile, kwa sababu waliotuongoza wana macho, waliotuongoza wanaona vizuri.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na ndivyo nikaongeza, pengine huko kuona sana ndiko kunatuletea shida, kwa sababu tamaa imeingia kwenye siasa, imekuwa ni kama chakula.
Mm. Mhm.
Watu wana tamaa, wakiona kitu wanakitaka. Ndipo nikasema wanaona shamba la mtu wanalitamani, wanaona mke wa mtu wanamtamani, wanaona hela zako wanazitamani.
Wanalitamani. Wanamtamani. Mm. Mm.
Sasa imekuwa ni uongozi wa tamaa.
Okay.
Nikasema sasa haya macho ndiyo yanayoleta hiyo tamaa, kwa sababu kwa mfano hata ukaweka bango mbele yangu hivi, Bango ambalo linaonyesha pengine ni mwanadada ako uchi wa mnyama, Mie sitamuona, sitaona hilo bango.
Mm. Mhm. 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 Ndio. Hilo bango. Mm.
Na nikasema basi kuna vile ambavyo kukosa kuona ama kuwa kipofu kina baraka zake, kwa sababu kunazuia pengine dhambi za aina fulani fulani.
Mm. Mm. Mm.
Waona, kuna dhambi ambazo ni za kimoyomoyo, yani ziko ndani na dhambi huanza huko, ila siwezi kushurutishwa
Mm. Mm. Ziko ndani ya moyo. Mm. Mhm.
kupenda kitu kama shamba la mtu kwa kulitazama.
Mm. Mm. Mm.
So nikasema ndiposa pengine naweza kusema ile vision ama kuwa na maono kwamba tunaenda mahali fulani, tunalenga kitu fulani.
Mhm.
Kuwa na vision pengine ni ya muhimu zaidi kuliko kuwa na uwezo wa kuona.
Okay.
Sijui kama umenipata.
Nimekupata vizuri, nimekupata vizuri. Haya, sasa ndio uko kwenye hicho kinyang'anyiro, ikatokea hukupata nafasi ya kuwa rais wa hapa Kenya, utakata tamaa? Na je, ikija tena wakati wa uchaguzi utarudi kwa ajili ya kugombea?
Demokrasia inamaanisha kwamba wananchi wakiamua kwamba ni James, ni Jimmy, basi tunamwachia Jimmy nafasi ya kuongoza.
Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Wakiamua ni Kigame, tunaachia Kigame nafasi.
Mm, mm.
Kwa hivyo wananchi kupitia demokrasia wakisema kwamba ni mtu fulani, tutaikubali.
Mm. Mm.
Na ikiwa utaingia kwenye siasa na huna nafasi ya kukubali kwamba wengine wanaweza kufaulu kukuliko, basi haujakomaa kisiasa.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mm.
If you are not ready to be defeated, you are not mature politically.
Mhm. Yes.
Na pia sio mara ya kwanza kuingia kwenye siasa.
Mm. Mhm.
2013 nilikuwa mgombezi wa kiti cha ugavana kule Vihiga na kura zikaibiwa, kukafanywa mambo, nikapoteza kile kiti, lakini nikubali.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
2017 ikawa tena nimeitwa kusimama kiti cha ugavana kule Vihiga, lakini nikaona yule ambaye alikuwa competitor wangu ni mtu mzuri, msomi mzuri, ana mikakati mizuri tu ya kaunti.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mimi nikasema badala ya mimi kusimama, acha yeye achukue na mimi nianze safari yangu ya kupanga mambo ya kuwa rais 2022.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Naam.
Haya, tukiwa tunamalizia malizia hapa, bado una vision ya kuendeleza huduma ya kwa maana ya music, ukachaguliwa kuwa rais.
Naam.
Sasa tunaamini umekuwa rais na rais ana majukumu mengi sana kwa taifa. Utaweza kupata nafasi ya kuweza kuendelea na kundi lako lile?
Hebu nijibu kwa hivi. Naomba kwamba kwa mara ya kwanza Afrika kwamba nitakuwa president wa kwanza anayeimba.
Ndio, ndio.
Naomba hivyo. Naomba itokee hivyo.
Hongera sana, itokee hivyo.
Na kwamba kabla kuchukua hatamu ya uongozi, kwa sababu kule kuapishwa huwa kunafanywa kwa uwanja mkubwa hapa Nairobi unaitwa Kasarani.
Mm. Ndio, ndio,
Sasa tukiwa Kasarani na umati wa pengine watu 60,000 ama 100, kwamba uwanja umejaa watu kimataifa, naomba kitu cha kwanza kabla nianze kazi niimbe kidogo.
milioni kadhaa. Mm. Mm. Ndio.
Sina haya kuwa rais anayeimba.
Mm. Katika hilo. Mm.
Pili, naamini kwamba pale State House Nitakuwa rais wa kwanza wa kutengeneza rumu fulani kama chapel ambayo itakuwa na piano yangu pale.
Ndio. Ukiwa unakaa pale.
Jioni hivi nikishamaliza kazi ya nchi, kabla kulala naenda na msifu Mungu pale kidogo kwenye chapel.
Ehe. Ndio. Ndio. Wow, wow.
Naomba hivyo, ama niamke asubuhi kabla sala yangu nipige wimbo kinanda kidogo.
Ndio. Mhm.
Ona, natamani sana iwe hivyo kwa sababu yule role model wangu katika uongozi ni Mfalme Daudi.
Mhm, mhm. Amen. Ndio.
Waona, Mfalme Daudi alikuwa ni mcheza kinubi shupavu sana, ni mahiri, alicheza harp na pia alikuwa mtunzi wa nyimbo sana, na hata alipokuwa ni rais wa Israeli wakati ule aliendelea kutunga na kuandika zaburi nyingi tu.
Oh. Mm. Mahiri. Mm. Mm, mm. Mhm, mhm. Sawa.
Naomba kwamba ni prove wale ambao wanafikiri kwamba nina backslide ama ni prove kwamba hata kama rais composition itaendelea tu, waona, kwa sababu mtu hushushiwa wimbo bila, yani Mungu hushusha nyimbo wakati wowote, na sioni kwamba kuwa mgombezi wa kiti cha urais ama kuwa rais itamkosesha Mungu nafasi ya kunishushia nyimbo.
Mm. Mm, mm, mm. Mm, mm. Itabaki hivyo hivyo. Okay.
Utunzi utaendelea, na vile vile nikishamaliza kuwa rais bado huduma itaendelea tu.
Amen. Mm, mhm.
Ehe.
Tukiwa tunamaliza kabisa. Natamani kujua elimu yako, maana tunaamini rais ni mtu ambaye kidogo shule amekwenda. Elimu yako labda ya msingi ulianzia wapi?
Okay.
Sekondari, na kama ulipata kufika university, basi ni vema tukalifahamu hilo.
Sawa.
Lakini la pili, ukiwasalimia watazamaji wa Chomoza ya Clouds TV na ukiwatakia salamu hizi nzuri na kuambia jamani, naomba muendelee kuniombea, itakuwa jambo jema. La mwisho kabisa, kampeni zinahitaji hela.
Sawa.
Nani ambaye anakuwa ni founder ambaye anakusaidia kukupa fedha kwa ajili ya kampeni? Kwa sababu tumeona hapa Kenya watu wameagiza helikopta nyingi, watu wamejipanga. Wewe umejipangaje katika haya?
Yeah, so pengine tuchukue moja kwa moja.
Sawa, uanze na swali la kwanza.
Ehe. Naomba urudie ndipo nijibu moja moja kwa sababu umeuliza mengi kwa mara moja.
Okay. Nianze na hili la kujipanga katika fedha.
Naam.
Nani atakusaidia katika fedha? Unazo fedha kwa ajili ya kampeni?
Tofauti na wale wagombezi wenza, mimi sina hela nyingi kama wao, nitakiri hivyo, ila ninaamini pia kampeni siyo hela, kampeni ni sera.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Kampeni ni sera, na ukiwa na sera nzuri zitavutia wawekezaji ama wale supporters ambao watakusukuma mbele.
Mhm. Mm.
Kwa sababu ya sera zangu za kutetea utu, maadili na maendeleo ambayo yanamlenga mwananchi wa kawaida, nimepata support.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pengine nahitaji gari, naona mtu amenipatia gari mawili ya kuzunguka ama kwenda kwenye mkutano fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Napata kwamba mtu amenitumia pengine shilingi 1,000 za Kenya ama 10,000.
Ndio. Ndio.
Sasa imekuwa ni wananchi wamenichangia kwa kiwango fulani, wanaonipenda.
Mm. Mm.
Sasa ninachongojea ni hela kutoka Tanzania. Mwambie Rais Suluhu anisukumie kama milioni 1 ya Tanzania hivi na Jimmy pia zake.
Okay.
Sasa tunangojea za huko wale wanaamini kwa sera zangu na wanaopenda nyimbo zangu basi wasukume shilingi ya Tanzania pia.
Ndio. Kwa sera zako. Ndio.
Yani nimesapotiwa na marafiki na so nafikiri nimelijibu hilo.
Okay, okay. Umelijibu sahihi.
Ehe.
Tukirudi hapa la elimu, tunaamini rais yoyote anatakiwa kidogo amesoma kwa maana ya kusaidia nchi.
Oh yeah, okay. Naam, naam, kweli. So ni shule ya msingi nilisomea kule Kisumu, magharibi ya Kenya, karibu na Lake Victoria.
Elimu yako umeanzia wapi? Mhm.
High school nikaenda Thika ambayo iko kama yapata kilomita 40 kutoka Nairobi kule Kiambu.
Okay. Okay.
Alafu yani nilisoma kule miaka 6 katika Salvation Army High School for the Blind.
Ndio. Sawa.
Alafu nikaingia chuo kikuu cha Kenyatta ambacho kiko hapa Nairobi.
Sawa.
Nikasomea kazi ya ualimu, shahada ya ualimu BEd in Education, nikisomea historia, filosofia na dini.
Mhm. Ndio. Okay.
Kisha nikafundisha kwa muda, kisha nikarudi kusomea mambo ya utangazaji, ya habari na utangazaji.
Mhm. Ah, okay.
So degree yangu ya masters ni Master of Science kwenye journalism na media studies kule chuo kikuu cha Moi Magharibi ya Kenya, Eldoret ninakoishi.
Mhm. Wow. Ndio. Ndio.
Alafu sasa tulikokaa hapa ni Africa International University.
Mhm. Mm.
Ninasomea PhD kwenye theolojia nikimeja kwenye World Christianity.
Mhm. Mhm. Okay.
Na pia hapa ndipo ninapofundisha somo la apologia na philosophy na vile vile church history kidogo.
Mhm. Mm.
Ukitoka kwenye fensi hii utaingia chuoni moja kwa moja.
Ndio. Moja kwa moja.
Ninafundisha sana sana zile classes za masters.
Okay.
Nimepata masomo kidogo nje ila sijamalizia. Nina masters nyingine ambayo sijamaliza ya Marekani kule.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo nashukuru Mungu.
Hongera sana. Hongera katika hilo. Mimi ni shukuru kwa time yako, Pastor Reuben na Mheshimiwa Reuben.
Naam. Naomba niseme kitu kabla ufunge kipindi.
Karibu.
Katika sera zangu kama rais,
Mhm.
ningependa sana muungano wa Afrika Mashariki.
Sawa.
Ningependa Afrika Mashariki iungane, tuondoe ile mipaka ambayo wakoloni walituwekea.
Ndio.
Kwa sababu utapata kuna Wamasai Kenya, kuna Wamasai Tanzania, kuna Waluhya Kenya, kuna Waluhya Uganda, kuna Wasomali Kenya, kuna Wasomali kule Somalia.
Yes. Mm. Somalia. Mm.
Mimi ningependa hata Somalia yenyewe iingie Afrika Mashariki kwa sababu ni jirani wetu, na Ethiopia vile.
Mm. Okay. Ndio. Ndio.
Na ningependa kuvuta Zambia na Malawi zitoke SADC ziingie Afrika Mashariki ili tutengeneze federation kubwa ya nguvu, na pia kuzingatia zile sera za kutuunganisha.
Mhm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Mimi ni Mkenya ila ninamfuata sana marehemu Rais Julius Nyerere kwa sababu ya ile African Socialism.
Ndio. Nyerere. Yes. Mm.
Sasa filosofia yangu nyingi ni ya African Socialism na Pan-Africanism.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo sipendi mambo ya capitalism sana.
Okay.
Waona? Kwa sababu capitalism inaingia na ile exploitation. Ningependa kuwe na tuseme balance kati ya capitalism na socialism, ili hoja fulani kwa mfano zinazotoka kule Tanzania, mimi nazikubali kwamba ikiwa tutakuwa na union ya East Africa, lazima iwe ni union inafanya kazi kwa wote.
Mm. Mm. Mm.
Waona?
Mm.
Sio ya kufavor mtu mmoja ama nchi moja.
Mm.
Ni la kuhuzunisha kuona kwamba bei ya mafuta kwa mfano Kenya iko juu kuliko Uganda, na mafuta ya kwenda Uganda yanapitia Kenya.
Mm. Mhm.
Yaani haieleweki.
Haieleweki.
Na naamini kwamba Mungu akinisaidia nitakuwa rais wa kwanza wa kupigana na mambo ya terrorism kwa kukaa chini kwenye meza moja na mpaka na wale Al-Shabaab.
Ndio. Okay. Ndio. Amen. Amen.
Nikawauliza, ni nini kinawauma?
Mhm.
Mnazozania nini?
Mm.
Ili tuweze kusuluhisha mambo yetu kama Waafrika tukiwa tumekaa kwenye meza.
Mhm.
Mambo ya kuzozana na kupigana huko Kongo, mara kidogo unapata Mozambiki huko inaspili huko Ethiopia.
Okay. Mm. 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 Mm.
Naomba kwamba ile integration tuilete kabisa, iwe East Africa ina nguvu, iwe na nguvu sana ya kupambana kiuchumi na vile vile kisera na nchi zingine.
Mm. Mhm. Sawa sawa. Tukiwa tunaondoka hapa Nairobi kurudi nyumbani Tanzania, wimbo wangu ambao nikiamka asubuhi nikiwa naenda kwenye shughuli zangu, wakati naomba ili Mungu aweze kunitangulia katika kazi zangu, ni Nenda Nasi.
Okay.
Na hapa natamani unipe Nenda Nasi kidogo ili tunapo, yes, nitaitikia japo sauti ya tano.
Kidogo utanisaidia kuimba lakini. Taitafuta kweli. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Uende nasi tusikie kama
Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
hatuwezi
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
pambo vitu vyote vya thamani kweli.
mioyo yetu twaleta mbele zako, Tutakase na utembee nasi.
Zako Thanks so much, Pastor.
Wow, thank you, sir. Thank you.
Asante sana na Mungu akubariki.
Nashukuru na karibu Kenya tena. Peleka salamu zetu Tanzania.
Asante. Asante.
Waambie Kigame anawapenda sana.
Asante.
Na wanakaribishwa Kenya.
Asante.
Naomba mniombee nipate kiti.
Amen.
Ili niwakaribishe tufanye biashara, Tufanye huduma pamoja bila vizuizi.
Amen. Amen.
Ehe.
Asante sana.
Chomoza, a hub of hope.